Serikali inaendelea kuonya wamiliki wa baa na Wakenya dhidi ya kulegeza kamba katika kuzuia maambukizi ya corona.
Na Waziri Mutahi Kagwe ameonya uwezekano wa kurejeshwa kwa masharti makali wakati ambapo maeneo mengi ya burudani yameonekana kukaidi kanuni za ufunguzi.
Upelelezi wa runinga ya Citizen umebaini kwa utovu mkubwa wa kanuni hizi, kama anavyoripoti mwanahabari wetu Gatete Njoroge.
Tunawasili eneo la Muthiga mwendo wa saa 3 na dakika 53, dakika 7 tu kabla ya saa 4, wakati ambapo maeneo ya burudani yanafaa kufungwa. Baadhi ya wateja katika maeneo ya burudani hapa wanaondoka, lakini wengi wao wanasalia ndani. Maeneo ya kuegesha magari yamejaa. Wafanyabiashara wadogo wanaendelea kuchapa kazi. Maafisa wa usalama wanaoshika doria pia wanapita, lakini sio kama hali inabadilika. Mle ndani kumefurika wabugiaji. Sehemu ya kwanza tunakosa kwa kuketi na kupanda juu. Hapa pia watu wamejaa kupata burudani. Wafanyikazi wakitafuta viti vilivyokuwepo. Hapa hakuna kukaa umbali wa mita 1. Wapenda nao wakisakata densi wakiwa wameshikana kama kawaida. Tunaondoka mwendo wa saa 5 baada ya kulipa bili yetu na kuelekea barabara ya Thika. Tunawasili katika eneo la burudani la Quiver ambapo tunawapata baadhi ya wateja wanaondoka wakitofautiana. Hapa walinzi walituzuia kuingia na kusisitiza kuwa muda umekwisha. Hata tulipotumia njia mbadala kuingia ndani, walikataa kutuhudumia.
Hakuna.
Tukaondoka na kuelekea Kasarani ambapo nje ya eneo la burudani la Switch Lounge hali ilikuwa ya kawaida, ila kwa sasa walikuwa wamerudisha lango na kuruhusu tu wateja waliokuwa ndani kuondoka. Baadhi yao wakizozana baada ya kubugia zaidi mita 100 kutoka katika kituo cha polisi cha Kasarani bila ya kuwa na hofu ya kuvunja maagizo ya kafyu. Eneo la Kawosh pia watu kadhaa walikuwa wakiburudika. Mtaa wa Kahawa Wendani, taswira ilikuwa ni ile ile, walevi wakielekea nyumbani hata zaidi ya saa 2 baada ya saa za kafyu kukamilika. Cha kushangaza ni kuwa magari ya polisi yalikuwa yakipiga doria na kupita nje ya maeneo haya. Ni matukio ya aina hii ambayo sasa pia yameipa serikali wasiwasi, Waziri Mutahi Kagwe akionya wanaokaidi kanuni za kudhibiti corona.
I plead with you to work with us in enforcing measures in order to stop the possible escalation of the restrictions.
Jukumu sasa ni kwa kila Mkenya kuwajibika kuzuia kuongezeka kwa maambukizi ya corona. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen,